Yetu ya Magomeni. Vijana msituangushe. Wakina mama wenzangu, ninawaomba tena, kila mmoja wetu ndani ya nyumba tuhakikishe tunawaamsha wakina baba na watoto wetu, tunakwenda kupiga kura kwa wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu kabisa maendeleo yetu yanaanzia ngazi ya chini kwenye mitaa yetu. Rais wetu amefanya kazi nzuri sana ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Anahitaji watendaji wa kumsaidia kuendelea kuchapa kazi na kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia kwenye mitaa yetu ambayo ndio viongozi wetu hawa watano walioweza kupatikana. Ninaamini kabisa kura za maoni mmepiga ninyi wenyewe, mnaishi nao, mnawafahamu uwezo wao na mnajua namna ambavyo wataweza kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tukawachague kwa kishindo. Twendeni kesho tukawape deni, ili zile changamoto zetu, mipango yetu, fursa mbalimbali na namna ambavyo tunatamani maendeleo ya Magomeni yafike ngazi za juu, hawa ndio daraja letu. Tukawachague ili tukawape deni.
Ng'ara Mama Samia ng'ara! Mama Samia mitano tena. Asante sana mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Magomeni, katibu, viongozi wote mliopo meza kuu, mtaishi naye vipi akiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wenu? Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nimuombe sasa DJ uniletee juu hapo wagombea wangu wote. Ndio mwakilishi, ndio mgombea wa wenyekiti mtaa Suna.
Kula mpaka zimwagike, kama anavyofanya kazi mpaka majumbani, na kula vile vile zianzie majumbani.
Wewe babu vipi? Mambo.
Kwa majina naitwa Mohamed Ramadhani Mwalimu, nagombea mtaa wa Magomeni Makotiei uliopo ndani ya kata ya Magomeni. Sisi tumejipanga vizuri kwa uchaguzi wa kesho tarehe 27. Tunatarajia ifikapo saa 2 asubuhi.
Naitwa Mohamed Mwinjuma, mwenyekiti wa kata wa CCM kwenye kata ya Magomeni. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri sana katika chaguzi ya serikali za mitaa. Kwanza wagombea wangu wote na imani kubwa katika mitaa yao wanakubalika, na tumejiandaa katika chama kuwafikia wananchi na kuwahamasisha ila watoke kwa wingi siku ya tarehe 27 ni kesho, mapema tu waweze kupiga kura vituoni na kura zitoshe. Japo katika mitaa yetu hatuna upinzani sana kwenye kata ya Magomeni, lakini lazima tuheshimishe Chama cha Mapinduzi kwa kupata kura nyingi, ndio itajenga imani kwa Watanzania.
Naitwa Niongelei Nurdin Yusufu almaarufu Butembo, diwani wa kata hii ya Magomeni. CCM kata ya Magomeni tumejipanga kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna mitaa mitano na yote tunawagombea teule wa nafasi za wenye viti na nafasi za wajumbe, na zote kesho tunahakikisha tunaamka, tunaibuka kidedea mitaa yote mitano. Sisi kwenye swala la dola kata ya Magomeni huwa hatuna mbambamba.
Jina langu naitwa Abdalla Rajab Mangala almaarufu Abdalla CCM, ni katibu mwenezi siasa ya itikadi mafunzo katika kata hii yangu ya Magomeni. Jukumu kubwa tulokuwa nalo Chama cha Mapinduzi ni kwamba kila tunapomaliza chaguzi basi huwa tunafuata kalenda ya uchaguzi na uchaguzi gani unaofuata. Tunamaliza serikali za mtaa, tuna imani kabisa kwamba kesho tunakwenda kupiga kura kwa maelekezo tuliyopata, namna katiba yetu ilivyotuelekeza viongozi, ni kwamba kesho tuna imani kwamba kesho tunakwenda kupiga kura za ushindi kwa viongozi wetu wote wateule.
Mfalme, mbona kunlala?
Oh. Selala nautia kasi.
Hey, jamani kumekucha eh? Unaambiwa ukijifunika joto, ukijifunua mbu. Huwezi kuutaja mziki wa taarab hapa Tanzania halafu kaacha kumtaja Mzee Yusuf.
Utakuwa umerogwa wewe.
Mikono ya Mfalme Mzee Yusuf imehusika sana kuwaibua magwiji wengi wa mziki huu wa taarabu nchini. Kwa zaidi ya miaka 20, mikono ya dhahabu ya Mfalme Mzee Yusuf imejenga taarabu kuwa ya kiwango cha juu nchini Tanzania, na sasa imeandaliwa show maalum ya kumpa maua yake Mfalme Mzee Yusuf. Ni tarehe 8 Disemba mwaka huu 2024 ndani ya Breakpoint Makumbusho, kuanzia saa 1 usiku hadi mida ile. Na siku hiyo kutakuwa na surprise kibao ya wasanii wakubwa ambao wamewahi kutungiwa nyimbo na Mfalme Mzee Yusuf. Jipatie tiketi yako ya VIP kwa shilingi 50,000 na tiketi ya kawaida kwa shilingi 20,000. Na kwa booking ya tiketi unaweza ukapiga simu namba ya 0655888889 au 0788559283. Tunaposema mkono wa dhahabu wa Mzee Yusuf ndio kwanza tunaanza. Wenyewe wanakuambia ndio kwanza mkoko unaalika maua. Na onyesho hili linapigwa tafu na Clouds Media, Global TV, 255 Global Radio na MS1, K4S Security, Channel 10 pamoja na Magic FM. Hey, Friend haina pancha eh?